Wanaongozwa na msalaba, msalaba ambayo ni ishara ya ukombozi wetu, msalaba ambayo ni ishara ya imani yetu, msalaba ambao ni ishara ya ushindi katika maisha ya imani. Kubeba msalaba, alivyosema Kristu, chukua msalaba wako na unifuate. Leo hii tulipokuwa tunafanya hayo maandamano, tumeongozwa na msalaba. Wengine wamebeba huo msalaba, vile ambavyo Kristo alisema, chukua msalaba wako na uje nyuma yangu. Yeye alibeba msalaba wake, alikuwa ni mwenye kujawa na matumaini. Alipokuwa anabeba ule msalaba, msalaba mwanzoni ilikuwa ni ishara ya mtu ambaye ameshindwa. Wale waliokuwa wanatundikwa msalabani walikuwa ni watu ambao walikuwa wanangojea kifo peke yake, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo waliomtundika msalabani walifikiri kwamba kumweka pale, kumchoma mkuki, watakuwa wamemshinda, lakini walisahau kwamba hiyo ishara ya udhaifu ndiyo ambayo ilikuwa igeuke na iwe ishara ya ushindi, kwamba baada ya kutundikwa msalabani na akafa, alizikwa, na baada ya siku 3 alishinda. Kwa hivyo alishinda dhambi, alishinda kifo. Na hata sisi anatuonesha kwamba katika magumu hayo tunayoyapitia, ugumu aina yoyote, ukimweka Kristu mbele ataweza kukuelekeza. Ukimweka Kristu mbele ataweza kukusaidia katika kushinda majaribio, mawimbi hayo, magumu hayo ambayo unapitia wakati huu. Pia katika logo hiyo ya Jubilei kuna ile nanga ama anka. Wanaosafiri wanabaharia lazima wawe na hiyo ambayo inasaidia meli ama inasaidia hiyo melikebu wakati ambapo kuna hiyo misukosuko, inaisaidia isiweze kusukumwa na maji ama mawimbi ama hata upepo ukiwa mkali. Ile nanga inaifanya iweze kuwa imara. Na kweli Kristu ndiye ambaye anatufanya tuwe imara, na hakuna jambo linaloweka matumaini kama mtu aliye imara. Wale wanabaharia ile anka wanaita anchor of hope, hiyo ndiyo ambayo inawajaza na matumaini. Sisi ambao watu wa imani tunajazwa na hayo matumaini, tunatembea katika matumaini, tunaishi katika hayo matumaini. Ndiyo sababu Baba Mtakatifu katika maandishi yake amechukua mambo ya kutoka kwa waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5 ambao unasema kwamba tukiwa na matumaini hatuwezi kukata tamaa. Tukiwa na matumaini hatuwezi kukata tamaa. Kwa hivyo sisi ni kanisa hilo la matumaini. Kwa hivyo katika jubilei hii tunaitwa tuweze kufanya nini? Tunaitwa tuweze kumjongea Kristu kwa karibu. Tumjongee Kristu kwa karibu kwa njia ya sala kwanza. Na ndiyo sababu tunaitwa mahujaji wa matumaini. Mahujaji ni watu ambao wanaenda katika safari ya sala. Na ndiyo tumeanza tu kwa kifupi katika maandamano hayo ambayo tumeyapitia. Katika kanisa hili watu kutoka parokia tofauti tofauti watakuja kama mahujaji kusali, kujifundisha na hata kuamsha Ukristo, maisha yao ya imani katika kanisa hili na hata kule katika shrine yetu. Ndiyo makanisa mawili ambayo tumeteua ambapo tutaweza kuja kama mahujaji. Tunaalikwa pia tuamshe maisha yetu ya kisakramenti, sakramenti zetu ambazo tunazipokea ama zile ambazo hatujazipokea, tuweze kuamsha nguvu hiyo. Sakramenti tunaambiwa ni zinatupa neema.
Na tunapozipuuza sakramenti, tunazipuuza pia neema za Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa katika kufanywa upya, tunafanywa upya kwa neema ya sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio. Hii ni sakramenti mojawapo ambapo labda tunaanza kuisahau, labda tunasema tu, mimi nitamwambia Mungu dhambi zangu na inatosha. Haitoshi, lazima upate neema ya sakramenti hiyo. Kama wewe huwezi kujibatiza, unaweza kujipa msamaha? Hawezi, hawezi. Kwa hivyo tunaambiwa tuamshe maisha yetu ya kisakramenti, tujiulize tuko wapi. Kama nakuja kupokea kila siku, je, na napata sakramenti hiyo ya kitubio kila wakati? Neema hiyo iko wapi katika maisha yangu? Wale ambao hawajafunga ndoa na wako kanisani, wanaambiwa wafikirie zaidi kuhusu kutakatifuza ndoa zao katika maisha ya imani na maisha ya kanisa. Anatuhimiza pia tuweze kuwa watu wa kusoma neno la Mungu. Mwaka uliopita katika jimbo letu tuliiweka iwe ni mwaka wa neno la Mungu. Tulisome, tulipende, tulitafakari, tuliishi. Lazima turudie neno la Mungu. Isiwe kwamba tulifanya mwaka uliopita imekwisha sasa. Hata mwaka huu uweze kuendelea hata na zaidi. Anatuhimiza pia kwamba katika mtaguso wa pili wa Vatikano kuna vitabu ama kuna sehemu ambazo tunastahili kuzirudia na kuziangalia kwa undani. Mtaguso wa pili ulilete mabadiliko katika maisha ya kanisa, na anasema hebu tuzirudie zile na tuone jinsi ambavyo tunaweza kuleta uchangamfu mpya katika maisha ya imani. Jubilei ni wakati wa kuleta mambo mapya katika maisha ya imani, na ndiyo sababu Baba Mtakatifu alisema kwamba katika ile sinodi akasema, sinodi ni kutembea pamoja. Tutembee pamoja kama watu wa imani, tusitembee peke yetu. Kila mara tunahimizwa na tunaambiwa ukitembea peke yako utaenda haraka, lakini ukitembea na wengine utaenda mbali. Katika maisha ya imani pia tunataka tuende mbali, na ndiyo sababu umuhimu wa kuweko pamoja katika jumuiya zetu, umuhimu wa kuomba pamoja, umuhimu wa kushirikiana kama vikundi vya kanisa, umuhimu wa kushirikiana pia kama viongozi wa kanisa na mapadri na watawa na wale wengine, tuweze kushiriki kwa pamoja, tuweze kutembea kama familia moja ambayo ni familia ya Kristo. Tunahimizwa pia katika jubilei hii iwe wakati wa kurekebisha pia, kurekebisha sehemu ambazo tumekosea. Kila mmoja wetu ni mtu ambaye anakosa, tunakosa kila siku. Ndiyo sababu tukija hata katika ibada ya misa tunasema nimekosa, nimekosa, nimekosa sana. Kila mmoja wetu ana dosari, kila mmoja wetu ana udhaifu. Ndiyo sababu tunahimizwa katika udhaifu wetu, tumeharibu mahusiano yetu na Mungu, tumeharibu mahusiano wetu na wana familia zetu, tumeharibu uhusiano wetu na marafiki zetu. Tunaambiwa turekebishe, na hakuna njia kubwa ya kurekebisha mahusiano isipokuwa katika njia ya kunyenyekea. Kunyenyekea ni kusema kwamba umejishusha, umetambua udhaifu wako, umetambua kwamba wewe unahitaji neema, wewe umekombolewa na Kristu. Kwa hivyo ni muhimu kwako kubadilisha na kurekebisha njia hizo za maisha. Jubilei ni kurekebisha sehemu ambazo sio sawa, tukaweza kuzifanya ziwe sawasawa katika maisha yetu. Anatuhimiza pia katika jubilei hii tuweze kutambua wajibu wetu wa kuhifadhi na kuangalia vitu ambavyo ni vya muhimu katika maisha yetu.